Tatizo la Watanzania ni watu hawa wa katikati. I'm just trying to speak in Swahili so that it can be translated.
Yeah, yes, sir. People, yes, yes, sir.
Hapakuwa na tatizo, lakini pamekuwepo watu wapiga dili kwenye mradi huu. Badala ya kununua gesi moja kwa moja TPDC ambacho ni chombo cha serikali, anaingia mtu katikati pale, anataka naye atengeneze commission. Tunataka eneo la kwa ajili ya jeti kwa ajili ya kaeneo tu kadogo pale, watu wanataka zikalipwe bilioni 43, kana kwamba watu wanachukua maeneo kule kusudi wakalipwe compensation. Kwa hiyo wapiga dili ndio walikuwa wameuingilia huu mradi, na sasa hivi wameshindwa na watalegea moja kwa moja, kwa sababu Dangote wamemuona mwenyewe yuko hapa, na mwezi huo analeta magari 600
600.
na yameshaanza kuja kwa ajili ya kubeba simenti, na amezungumza, ninyi wenyewe mmemsikia kwamba hataagiza makaa ya mawe au gypsum kutoka nje, kwa sababu haingii akilini kwa nchi yoyote inayotaka kujenga viwanda, kutengeneza ajira, muna gypsum na coal au makaa ya mawe ya kuweza kutumika kwa zaidi ya miaka 200, halafu mnakwenda kununua makaa ya mawe nchi nyingine.
Ya kwanza imeshafika
Halafu makaa ya mawe hapa yanauzwa kwa bei ya chini kuliko makaa ya mawe yanayouzwa kutoka nje. Kwa hiyo yeye mwenyewe amesema kwanza anashangaa, amezungumza kwamba atanunua makaa ya mawe hapa hapa na gypsum atanunua hapa hapa. Sisi tunapeleka gypsum mpaka kwenye viwanda vya Rwanda na Kongo, wananunua kutoka hapa, na gypsum iko kilomita chache tu, actually ni mita chache kutoka kwenye kiwanda chake, halafu ukaagize nje.
Na Kongo.
Na gypsum sisi tumepewa, makaa ya mawe yako hapo hapo, nayo tunauza nje, halafu mtu anakwenda kununua nje anatuletea hapa.
Nayo tunauza nje.
Na yeye amesema hili wala sio tatizo, na amezungumza kabisa yeye atanunua makaa ya mawe, yani coal pamoja na gypsum hapa, ili kusudi watu wetu wapate ajira, watu wetu wa kusini wapate ajira, na hicho ndicho tulichoahidi. Na amesema kiwanda baada ya mambo kadhaa kitaanza kufanya kazi kama kawaida, ila wasemaji walikuwa wamejitokeza wengi, wanasiasa, matapeli, wanani, na wale si tutadili nao kikamilifu, kwa sababu serikali ipo, haiwezi kachezewa na matapeli. Lakini pia gesi watanunua moja kwa moja TPDC. Hawa waliokuwa wamejiingiza hapa katikati, kuna kampuni inaitwa iji kampuni gani huko linaitwa Aqua, Lijiri ni nini huko mimi silijui.
Aqua. Aqua.
Mawaziri wanafahamu, linafutiliwa mbali ili kusudi Dangote anunue gesi ambayo ni ethane gas ambayo is pure by 99%, ambayo is available, nayo ni kwa matani na kwa matani, na ni kilomita 2 tu kutoka gesi pale inapotoka.
Moja kwa moja.
Wananunue moja kwa moja kutoka TPDC kwa bei ambayo ni reasonable, na yeye aende akafanye kazi. Kwa hiyo mengi haya yaliyokuwa yanafanywa, ndugu zangu, ni ya wanasiasa, wanataka kuchongea chongea, wanapoteza muda tu. Dangote mmemsikia mwenye, tena tumevaa tai inafanana fanana hivi. Ijui kwa nini imetokea by coincidence.
Same.
Kwa hiyo tunamtakia kazi njema na wananchi wakae mkao wa kufanya biashara. Tunataka kujenga Tanzania mpya ya viwanda, na tumemwomba pia kwamba katika future angalie namna ya kujenga kiwanda kingine cha mbolea na viwanda vingine, na amesema yeye yuko na anaiona Tanzania ni mahali pekee pa kufanya biashara, kwa sababu politically tuko stable, tumetulia, watu wenyewe wana upendo, serikali iko stable, serikali inapenda watu. Kwa hiyo yeye yuko hapa. Kwa hiyo waliokuwa hawamjui Dangote ni huyu hapa. Tofauti yake tu na mimi, yeye ni tajiri, mimi maskini.